Mrembo aitwaye Azra Ivandan, mwanamitindo na mwigizaji wa filamu za maudhui ya ngono kupitia OnlyFans kutoka Uturuki, alikamatwa mjini Istanbul baada ya kutangaza mpango wake wa kutaka kufanya mapenzi ama kukutana na wanaume kimwili, wanaume wapatao 100 kwa saa 24 na kurusha maudhui hayo moja kwa moja akiwa na mume wake aitwaye Pendram Bedan Vandan. Tangazo hilo lililochapishwa kwenye mitandao ya kijamii lilieleza nia yake kuwa mwanamke wa kwanza wa Kituruki kufanikisha lengo hilo, ni kama sehemu ya kuweka rekodi. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha mamlaka zikimtoa kwa nguvu, yani kumkamata Azra kutoka jengo moja huko akipinga kukamatwa kwake, na sasa anakabiliwa na mashtaka maudhui machafu, yani maudhui ya ngono na kupinga utekelezaji wa majukumu ya kisheria kwa Uturuki. Azra anayejulikana kwa jina maarufu la SUT, yani SUT, kwenye mitandao ya kijamii ana wafuasi zaidi ya 416,000 upande wa Instagram na akaunti zingine ambazo zimekuwa zikitumika huko Uturuki. Na mpango wake huu wenye utata ulifichuliwa tangu Januari 14 kupitia chapisho kwenye tweets za X ama zamani Twitter, ambapo alieleza kuwa alikuwa akishirikiana na timu yake kukamilisha maandalizi hayo. Kisa hiki kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana kuhusu maadili na sheria nchini Uturuki, taifa lenye watu wengi wenye msimamo wa kifahidhina. Na mpango wa Azra ulifanana pakubwa sana na matukio mengine na mitindo nje nchi hiyo, kama vile Rhea Phillips wa Uingereza ambaye yeye alilala alikutana kimwili na wanaume 101 kwa saa 14 tu, huku nyota mwingine wa OnlyFans aliyefahamika kwa Bon Blue, huyu aliweka rekodi kwa kukutana wanaume 1057 kwa saa 12 pekee. Wakati Phillips na Blue wakifanya vitendo hivyo kama sehemu ya kutaka kuvunja rekodi, kesi Azra imeweza kuibua ukosoaji mkubwa sana, na hii ni kutokana na sheria kali za maudhui machafu nchini Uturuki. Mamlaka za taifa hilo zinaona mpango huo ni kama ukiukwaji wa maadili ya umma, hali iliyosababisha kukamatwa kwake kabla tukio hilo kulifanya. Hii hapa ni SnS Management.